Biblia inasema katika John ukurasa wa 27 muktasari wake kuwa ilikuwa usiku wa matisa wakati kesi ya Kristo Yesu ikiwa imefika mbele ya Elija. Elija mwenyewe ukasema kwa sijaona makosa wowote katika huyu mtu, mimi nitaosa mkono wangu. Hapo ndiyo Paulo ambaye Kristo alimwambia kuwa wewe utanikana. Hiyo ilikuwa ni kabla umbwa kubweka mara tatu. Umbwa ukabweka mara tatu, Paulo ukamkana Kristo. Iliuma sana, iliuma sana Paulo ukikana Kristo. Yesu akamwangalia akamwambia, nilikwambia utanikana. Hiyo ni baada ya umbwa kubweka mara tatu. Mara moja ukisoma hapo mbele, Yohana anarudi anasema Yesu akapelekwa paka juu ya mlima direct pale yeye ulisulubiwa. Huyo ni mlima wa Elementaita. Hapo Kristo akakuwa anasulubiwa, anasulubiwa kabisa, msumari inapiga kwa upole, kwa upole, kwa kiupole. Kristo anapigwa musmari. Inauma sana. Akawa amesulubiwa katikati ya matajiri wa mbili, tajiri wa kwanza huku, tajiri wa pili huku. Huyu tajiri akiwa ni King Solomon na huyu akiwa ni Bartholomeo. King Solomon akasema, wewe umekuwa ukijifanya kuwa wewe ni mtoto wa Adamu, jiokoe kisha utuokoe sisi. Huyu tajiri wa pande wa kulia ukamwambia Kristo na kumwambia huyu, wewe unajua sisi ni matajiri na huyu alikuwa anafanyia kazi maskini. Haleluya! Akaambia Kristo, ukifika mbinguni wewe usinisahau. Na hivyo hivyo Kristo hujawahi msahau. Hiyo iko kwa Biblia. Haleluya!